Oh yeah, bana, hii ni Master TZ Online TV. Mimi ni Shak Paul, Shak Reni, Shak Oneli, Mr. Me Confidence, Mr. Kujiamini, MLP. E bana, leo kwenye stori za entertainment kupitia Master TZ ni kuhusiana na EP ya Mbosso Khan. EP ya Mbosso Khan imekuwa ikitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani nikizungumzia kwenye mitandao ya kijamii nazungumzia Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine, yani hivyo. Yaani EP ya Mbosso Khan imekuwa ikitrendi sana na ikichukua nafasi kubwa sana haswa zaidi ambapo CEO wa WCB Diamond Platnumz amekuwa akiipa promo sana. Kuna nyimbo kali sana ambazo Diamond Platnumz amekuwa zikizicheza kama vile Yataniua, masuala mengine yale ya Abena, nini namna hiyo hapo unyama ambao Mbosso Khan amekuwa akitrendi nao katika EP yake. Baada ya Mbosso kutangaza EP yake na viunga vya WCB, Harmonize ameamua kujibu, naye Harmonize amesema kuwa yeye hatamaliza mwaka huu na kutangaza album. Viunga vya WCB vilitangaza kuwa EP ya Mbosso Khan itatolewa tarehe 28, lakini naye Harmonize akasema albamu yake ataitoa tarehe 28, lakini WCB wakaamua wamuachie. Yani Mbosso akasema bwana Big Brother, bwana mimi nakuachia tarehe 28, mimi naweka tarehe 27. Maswali mengi sana ya watu yamekuwa wakijiuliza ni kuhusiana ambapo Harmonize ameamua kutafuta bato, yani ametafuta bato na Mbosso Khan, ametafuta bato na WCB, yani baada ya kuona EP ya Mbosso Khan inatoka na inapewa nguvu sana, na yeye ameamua kutangaza albamu yake. Kwenye albamu ya Harmonize kumekuwa na nyimbo ambazo zina trend sana kama Nitaubeba, Leave Me Alone, maswali kama hivyo. Na wakati huo huo Harmonize yeye akiwa na subscribe milioni 3.5 huku Mbosso Khan akiwa na subscribe milioni 2.1. Yani Harmonize anamkimbiza sana Mbosso kwa upande wa subscribe. Watu wamekuwa wakijiuliza kuwa Harmonize anataka haribu EP ya Mbosso Khan au ni nini au ni vitu gani? Bana, hayo ni maswali ambayo tunajiuliza mimi na wewe wakati huu. Sasa kupitia Master TZ Online TV kwenye akaunti yetu, wewe dondosha tu hapo ma comment kuwa kati ya EP ya Mbosso Khan na album ya Harmonize ipi itafanya vizuri. Usisahau kusubscribe ili wewe uwe wa kwanza kabisa kupata habari kupitia Master TZ Online TV.